Sasa hivi tunaishi katika historia ya vitu ambavyo viko vinafanyika. Ukiangalia mwezi wa pili, Marekani ilivamia nchi ya Venezuela, wakamteka president, wakamleta Marekani, na baada ya muda kidogo tu, hata sio miezi 3, wamevamia tena nchi ya Iran, na watu wote duniani wakakuja kuwa affect na hiyo vita.
Yes.
Unaweza ukashangaa kwa nini mtu wa Burundi, wa Kongo, wa Kenya wako mbali sana kwenye vilometri na vilometri, hata wenye wako hapa Marekani wako wanateswa na vita ambayo iko kule. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea Marekani ivamie nchi,
For a long time, for a long time kabisa. Alafu affect dunia mzima.
yes, dunia mzima kuja kupata shida. Acha tuangalie mwananchi wa kawaida anaweza kufanya kitu gani na anaweza kujiandaa kwa kitu gani kwa hii vita ili isikuje kumuumiza sana.
Vitu vinavyoendelea kuchange hapa kunavyochange dunia nzima, Marekani inakuwa affected pia.
Yeah.
Ni nchi ambayo iko katika hii vita ambayo inaendelea between hizi nchi tatu, lakini kuangalia economically, before hata waanze kuanza gombana kule, walienda wakateka president wa Venezuela. Si kumaanisha kwamba economy ilikwisha kuwa improved hapa Marekani, hapana, ilikuwa still iko down, lakini sasa kuongeza mavita inafanya vitu vinaendelea kuwa very very hard.
Yeah.
So kwa mwananchi wa kawaida, ndivyo ulivyosema, how does it get affected? Na ndio maana katika video hii tunaangalia hivi vitu ambavyo wewe mtu wa kawaida unapokuwa Marekani, uko nje ya Marekani, unapaswa kukamata kivipi ili uendelee kusurvive katika hii economy ya duniani mzima ambayo inakuwa affected. Mostly vitu vinapanda juu, mafuta imepanda, that means every single country ambazo ziko ulimwenguni mafuta imepanda, except sijui nchi gani, nchi zote ziko affected. By the way, Marekani is one of the country ambayo ina produce mafuta kuliko nchi zote duniani.
Na mabomu, silaha ni Marekani.
Imagine kama sisi tunakuwa affected na mafuta kupanda juu, hata countries ambazo haziproduce sasa.
Acha kwanza tuwape picha mjue ni kitu gani huenda kinaweza kuwa kinaendelea, unaweza kuwa hujui eti ni kitu gani.
Yes.
Tuangalie Venezuela, ni nchi ambayo iko mbali sana na Marekani, na Venezuela ni nchi ambayo iko katika nchi zinazokuwa na mafuta ya kiasi cha juu, yani reserve yenye yako chini ya udongo, ni mafuta ambayo wanaweza kuchota kule, hawezi kumaliza hivi kwa miaka michache.
Yani reserve kubwa.
Na Irani ni nchi nayo nchi ya saba katika lista za nchi ambazo zina mafuta, ziko na mafuta mengi, wanaweza kutumikisha ile mafuta kwa vitu vingi sana.
Ni nchi ya saba ambazo zina produce. Yes. Vingi sana.
Na kitu kingine ambacho tunapaswa kujua, mafuta yale ambayo unayosikia hayo mafuta wanazungumzia, gari unaoendesha ni mafuta, ndege ni mafuta, generator ni mafuta. Kuna vitu vingi wanatumikisha yale mafuta ili uweze
On a daily basis kabisa.
uweze kusurvive kwa kila siku.
Survive. Yes.
Hospitali ni hivyo hivyo. Ndio maana unaona wakigusa tu mafuta kila kitu kinakuwa kinaharibika.
Kinakuwa affected, kinaharibika kabisa, yes.
Sasa mwananchi wa kawaida kama wewe, kitu ambacho unapaswa kujua ni kitu gani? Ni wakati ambao wewe huna maamuzi yoyote yale, ni wakati ambayo wewe unapaswa kucheza na hivyo vitu, unaona?
Na hivyo vitu, yes. Labda tufanye kastori kadogo. Think about wewe kwenda kwenye store yako locally. Sijui uende ku Walmart ama Target, sijui uende maybe tuseme hata Dollar General. Ili hii ma product, hiyo chakula yako ifike kwenye soko hapa Marekani, inapaswa pitia kwenye barabara. Na hiyo barabara ni trucks. Trucks zinatumikisha mafuta. Watu ambao wanaenda kwenye harvesting ya hiyo tomatoes, ya hiyo avocados, ya hiyo viazi ambayo unakula hapa Marekani kwenye Walmart, wanatumia mafuta ili wafike kule, wachukue hivyo vitu, waongeze kwenye makamio, walete huku mpaka ifike kwenye store. That's why ukiona kitu kimepanda bei, it's not only mafuta, kwa sababu umesikia tu mafuta imepanda. No, ina affect kitu wanaita supply chain yote nzima.
Yes. Na kingine, wale watu ambao wanavileta pale, kuna sehemu ambapo wanavichukua wanavitengenezea kama kuitia kwa maboksi. Zile boksi kutengenezwa ni mafuta.
Nazo ni mafuta.
Kila kitu unakuta kinahusiana na mafuta. Ukienda kwa mganga, zile mashine zinawaka pale kwa mganga ni mafuta. Haya mataa tunatumikisha, kuna mashine kule yenye inatumikisha mafuta ili ile mataa atufikie sisi wenyewe.
Atufikie sisi wenyewe, yes.
Yaani unakuta kila kitu ambacho unaweza kugusa kinatumikishwa mafuta.
Yes, oil, oil and oil.
Yeah. Sasa ndugu yangu, Wewe nataka kujiuliza kitu kimoja. Hii vita unawazia itamaliza muda gani? Na hata ikiisha leo, wakati umesikia hii video, hivi vitu vitakuja kuwa normal? Hicho ni kitu kila mtu anapaswa kujiuliza.
Haiwezi kuwa normal. It's gonna take time.
Na kazi wengi watapoteza.
Wengi wataposa kazi. Think about this way. Kama entrepreneur nasema mimi na depend 90% ya mafuta ili niweze kuproduce kitu changu. Mafuta yamekuwa bei, lakini soko huku soko hawataki nipandishe bei. Guess what? Atafunga asema ngoje kwanza nifunge company yangu, alafu mafuta kitaposhuka then I can be able to sustain wafanyakazi. Ama anafukuza wafanyakazi wadogo, anabakia na wengine ambao wa can do a bare minimum ili business iendelee. Which means wewe unatuangalia at any time either you can lose a job ama usipate hata kazi ambayo kama unatafuta kazi. Why? Because economy is going to change na it evolves between what? Hii mafuta. Na tulikuwa naongelea tukasema hivi. Kama leo kuna vita mafuta. Think this way. Kulikuwa vita Venezuela. Venezuela ni nchi ambayo ina reserve kubwa sana duniani. Leo hii ni Iran. Iran ni nchi ambayo ya pili ambayo inafanya nini?
Ina reserve nayo.
Ina reserve na ni ya saba duniani kuproduce mafuta. Which means Marekani ni number 1, China ni number 2, kama iko Russia ni number 2. Sijui ya tatu inakuwa Iraq. Ya nne inakuwa sijui China. Ya tano sijui inakuwa sijui I think ni UAE. UAE kule Madubai kule. Sita, saba unakutana ni Iran. Ni kusema wakishateka Iran, what's gonna be next? Vita China na Taiwan inakuja nayo.
Yeah. Kwa sababu ndio inavyokuwa.
Kwa sababu sijui wewe yeah.
Sasa napenda jinsi umegusia hivyo vitu vya mafuta. Ukiangalia hizo nchi zote ambazo umetaja, ukitoa Russia, ukitoa China, nchi zingine zote ni Marekani ndilituma wa investor au serikali katia hela ndani, wao ndio wana produce yale mafuta, wanauzisha.
Yeah. Yeah. Yes. Zinadepend yani ni Marekani inaongoza. Yes. Yes. Tulikuwa tumesahau na Iraq. Iraq ndio actually ndio nchi ya tano.
Yes. Yes.
Na Iraq nyewe mnajua historia ya Iraq sasa hivi mafuta yana flow directly hapa Marekani.
Iraq. Yeah.
Kwa sababu for what, for maybe 10 years Marekani ilikuwa Iraq.
Yeah.
Mpaka hata president wao walimfanyizia mambo.
Kitu ambacho wanafanya wakiteka nchi au wakivamia nchi, wana install system yao ya kusema you cannot produce your own mafuta, lazima investors wa Marekani wakuje, lazima serikali itie mkono ndani ikuje kuinvest katika hiyo nchi yako.
System yao. Yeah.
Sasa swali ambayo inakuja, nchi zote ambazo wameshateka, waraia wanakuwa na maisha ako chini sana kuzidi yenye walikuwa nayo, lakini hiyo sio hoja yetu kwa sasa hivi.
Yeah. Chini sana. Yes.
Sisi tunaangalia ni kitu gani unaweza ukafanya, ni hata kama wameteka nchi, hata kama wanapiga bomu kule, we mwananchi wa kawaida ufanye kitu gani? Acha tuangalie watu ambao watateseka sana, ni kundi gani la watu ambao watakuja kuteseka. Ukiangalia sana watu wa Marekani wameshaanza kuteseka, lakini hawatateseka kama watu wa nchi zingine.
Yeah. Absolutely. Zingine.
Watu wa nchi zingine watateseka sana zaidi. Acha nikupe mfano kule Afrika. Kuna mtu kuenda kazini lazima atumie usafiri wa barabarani, hana gari.
Wa barabarani, yes. Kuna nchi zingine hazina hata mafuta.
No. Yes.
Yes. Hawana tank ya reserve kabisa.
Kuna yes, hawana. Lazima wanategemea mafuta ingie leo, wapatie wananchi, wananchi walipe, vitu kama hivyo. Wale watu sasa ndo mtakuja kuteseka kwa sababu ile fertilizer yote, ule mlango ambao wamefunga ndo ilikuwa inapitia.
Yeah.
Ni kwa sasa hivi vitu walikuwa wanahitaji ili waende kutengeneza ile fertilizer itakuja kwa affect wa kilimo, njaa itaingia, kila kitu kitakuja kuwa mateso.
Absolutely. Wa kilimo, njaa itaingia. Economy itaingia, economy itakuwa low.
Unaona?
I'm gonna give an example nyingine. Sasa hivi Kenya wako nagombana kwa sababu ya mafuta.
Yeah.
Kwa sababu kule kulikuwa system ya mafuta ambayo inatoka obviously outside. Sasa ni kama mafuta yalikuwa mengi, na unajua sasa hivi kama mafuta, uhaba mafuta yupo, inaomba mafuta yapande bei.
Yes.
Na hawajui ni wapi ndio watachukua meli gani watachukua ili waongeze bei ya mafuta. Which means kwa hao wanasema ni kihombo. So guess what? President mwenyewe amesha sack, amesha wanaita kusack, yani amefukuza wa director watatu
Wenye wae mafuta
wa mafuta. Why? Because kuna kitu katikati.
kila kitu katikati.
So look, think about nchi kama Burundi, think about kama Congo, think about kama Rwanda, think about nchi kama Uganda.
Jamani, ni hatari.
Ni kusema the whole East Africa mafuta yako juu sana, yanapanda bei.
Yeah.
Na kwa sababu hakuna nchi inawezi, hakuna ngizi meli inaweza pita kwa ile strait ya Hormuz, Which means mafuta yote ambayo yuko sasa hivi nchini yako hapa.
Yeah, ako juu. Na kitu kingine ambacho tunapaswa kujua, vile ambavyo tulikuwa tumesema, mtu atateseka ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu kutoka kwa njia moja kwenda kwenye njia ya pili lazima utumie usafiri.
Ya kawaida.
Vile vitu ambavyo tunaona wanatumikisha nyumbani, kutengeneza zile sabuni, wale watu wanatumikisha mafuta.
Mafuta.
Kila kitu ambacho naona kinatumikisha yale mafuta yenye kunasikia kwa kipindi hiki. So jiandaa kwa muda mrefu, sio kwa miezi miwili, kwa sababu nyuma ya hapa hivi vitu vyote vilikuwa vinatengenezwa na hizo company, hizo reserve zilikuwepo za mafuta ya nchi na nane na wapi na wapi, zitakuja kuwa empty, na zikikuwa empty, kuna vitu vitasimama, kuna watu ambao watafukuziwa kazi, kuna watu ambao hawatakuwa na kipato.
Empty, empty. Basi. Na nia na kipato, yes.
Sasa ukikosa kipato, maisha yako ni kama vile anakuwa anasimama. Jiandaa zile kidogo ambazo uko nazo au malipo ambayo unalipwa, ukuwa unachunga angalau ubane kabisa.
Yeah, na maana tukasema economy versus uhaba wa mafuta.
Yeah.
So the economy is getting down. Mtu wa kawaida yuko kuna affected. Lakini kitu kingine sisi consumption yetu sisi hatuko naipunguza. Ni kusema kama ulikuwa unakunywa chai asubuhi, utaanza kunywa chai, utaendelea kunywa chai.
Unakunywa.
Kama ulisijui kuwa unakula nyama every day, utaendelea kula nyama.
Takula.
Lakini unasahau ya kwamba tomorrow mtu ambaye ataenda kwenda kwa butchery kuleta nyama hata patikana kwa sababu hakuna mafuta.
Hakuna.
So which means nyama itapanda bei. Which means maharage yatapanda bei.
Na kingine, kuna hizi nyama za kuku au za samaki zinatoka nje ya nchi.
Nje ya nchi. Yeah.
Unaona? Hizo zote zinakuja kwa sababu ni mafuta natumikishwa. Zitakuja kupanda mabei. Wewe unaenda kununua unakuta, oh, wamepandisha, acha ninunue tu.
Acha ninunue tu.
Lakini mshahara wako kumbuka hujapanda.
Hujapanda.
Na kampani nyingi by the way zitakuja kufunga kwa sababu vifaa ambavyo wanatumikisha kwa ile kampani vinatengenezwa na mashine ambazo zinatumikisha hivyo vitu ambavyo tumewatajia mara nyingi, mafuta. Na wakikosa vifaa wataamua kusimamisha wafanyakazi. Imagine kwa leo kama uko katika nchi za wazungu wakusimamishe kazi, hujakuwa na hela ya kuchunga ya emergency.
Yes, ya kuchunga. Yes.
Ndio maana mara nyingi wanasema katika nchi za wazungu watu wanaishi paycheck to paycheck, yani bila kulipwa wewe huwezi ukasurvive miezi miwili, huwezi ukapata hela ya kulipa nyumba miezi miwili, huwezi ukapata hela ya kula miezi miwili, kwa sababu unategemea kulipwa ili ufanye hivyo vitu.
To paycheck. Yeah. Hauwezi ukaishi.
So ni wakati wako wa kuangalia vile ambavyo ulikuwa unasema ndugu yangu, kama ulikuwa unanunua kilo 2 za nyama au ulikuwa unaenda nje mara 2 kwa wiki, unafanya hivi na hela, unatumikisha hela, nitapata zingine kesho.
Ama kuna, yeah.
Vitu vimebadilika. Jifunze katika historia ya vitu ambavyo vimeshawahi kupita hapa duniani.
So this is not the, na hii haiko mara kwanza. La, kuna miaka mitatu tatu ya miaka minne sijui miaka minne tulikuwa na COVID-19. We had the same almost the same experience.
Yeah.
So obviously maybe this one is very relaxed, lakini ukiona ilikuwa na affect globally. So mtu ambaye hakujifunza kwenye COVID-19 ni muda wa kujifunza sasa hivi.
Lakini kile kipindi ilikuwa tofauti, hatukukuwa na uhaba wa vitu,
Lakini ulikuwa hawezi vya access.
huwezi ukavi access, lakini vilikuwepo.
Vilikuwa, yes.
Wakati vitu vilipungua kidogo, walipata solution, walipita wanaachia, vinaenda kwa wingi. Lakini kwa kipindi hiki, kumbuka mareserve, watu wanaendelea kuconsume, watu wanaendelea kutembea.
Kwa kipindi hiki.
Kipindi kile ilikuwa stay home, unabakia nyumbani, huende kuma restaurant, hata kama huende kazini, serikali ilikuwa inakulipa, unaona.
Stay home, yeah. Inakulipa. Yes.
Lakini kwa kipindi hiki wamefunga ule mlango, ni kama vile unafungua maji kisha unayafunga, unaona yale maji.
Yes. So the moral of the lesson nilikuwa natafuta ni kusema nini? Wale wa watu ambao walipoteza maybe makazi because they were depending on maybe on a daily basis kwenda mahali ili waweze kufanya kazi.
Yeah.
Watu ambao hawakukuwa na kitu walikuwa naweka.
Yeah.
Because nakumbuka kulikuwa wakati tulikuwa you can know, kuna wengine kama hawatumiki hawalipwi.
Yeah.
So imagine kama leo sasa wanakufukuza kwa sababu you are not working because hakuna mafuta, which means you are losing your income.
Yeah. Yeah. Yeah.
So how can you be able to make sure that hii haikufikie tena? Make sure una reduce your cost but also you save more somewhere.
Yes, it's safe.
Yes.
For example, kama watu ambao wako Marekani hivi wamepokea hela za mataksi, wengi wao wamepewa hata angalau 2,000, 3,000 na kupanda juu.
Yes. Tatu in, yeah.
Wewe angalia zile hela ambazo umepewa, uone kama ni ngapi unaweza kusave. Usikimbie kununua kiwanja kule au usikimbie kuanza kujenga kwa sasa hivi, kwa sababu mambo sio mazuri kwa kipindi hiki.
Chunga angalau hela za emergency ili vitu vikiendelea kuwa vigumu vikuwe, kwa sababu unapoangalia president wetu Donald Trump amesema nataka nipige mabomu kule mpaka nihakikishe ile nani mashine za kutengeneza maji nibomoe, mataa nibomoe, vitu vyote abomoe bomoe.
You can be able to sustain yourself kabisa. Mataa.
Nao wakasema na sisi tutafanya hivyo hivyo kwa zile nchi zenu huko Kuwait na nchi zingine. So hivyo ni vitu ambavyo vikitokea, Mungu atusaidie visitokee.
Vikitokea, yani mafuta ongezeka kuwa very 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 bei.
Vikitokea bei hata kufika haitafika.
Yes.
Ndio kuna wenye wataumia sana, kila mtu ataguswa tu na hiki kitu.
So what we wanted to say is ni kuonyesha ile the economy versus mafuta na kwa nini there's hii kitu ya emergency ya isema nini. Please, if you have a emergency fund, tafadhali ndio muda wa kuweza kushikilia, na kama unapata pesa kidogo uweke, because if your job depend on mafuta, you are likely affected anyway katika njia yote. Isipokuwa hivyo tu vitu vitaendelea kuwa expensive, because isipokuwa tu kama wewe haukuwa affected, mahali unaenda ununua kitu itakuwa affected, taxi unachukua itakuwa affected, sijui gari unatembeza itakuwa affected, which means sasa hivi kama ulikuwa unauza mafuta ya $30 ni 50, 60, itafika hatua inakuwa hata $100.
Na kitu kingine, kama watu mko Marekani, mnapaswa kujua, ukisikia bomu inalia, zile ni milioni za hela zinaenda.
Zinaenda.
At the end utakuja kusikia wamepandisha taxes za kulipa kila unapoenda kununua kitu, taxes za kulipa kila mwaka zile ambazo wanakukata kazini, kwa sababu ya hela wanakuwa wanahitaji juu ya kutengeneza hivi vitu.
Taxes zako, yes. Yes.
Ni kitu ambacho mwananchi wa kawaida huenda hawezi kukielewa, lakini hivi vitu ni vitu ambavyo wao wanakuwa na target ya 20 years, 30 years, 50 years.
Yes.
Sio kitu ambacho cha miaka 3. Wao wanaangalia kwa muda mrefu sana.
Mrefu sana. Yeah.
Kama wakifanya hiki watafanikiwa kwa miaka 50 ambayo ya mbele. Unaona, kama vile vyote wamebomoa, wakifanikiwa kuchange wale wa president na watu wengine watie wenye wao wanataka, ni watu ambao Marekani taanza sasa ta connect hiyo kutoka Irani na Iraq na Kuwait na kisha Marekani mafuta napita na kuja, vitu kama hivyo.
Wanataka. Yeah. Inafika huko. Marekani inaipate. So
Ni vitu viko political, sio vita zile ambazo unakuwa unawazia ziko vile vile. Marekani haingie kwenye vita ambayo haina faida, hicho ndo ujue.
Haina ida. No. Si tuko capitalist. Mimi si capitalist.
Yeah, sisi tunazungumzia vitu vya hela sana.
Pesa ni pesa tu.
Ukisikia kwenu katika nchi yenu mko na minerals nyingi sana, ujue Marekani itaingia.
Yes, vita ipo.
Ukisikia kwenu kuna mafuta wameona ni mengi sana, Marekani pale itaingia. Upende usipende, ila ndo ulimwengu tunaishi.
Tunashukuru sana kuweza kutusikiza. Najua ni mostly tunaongea kuhusu pesa, but this time tulikuwa nataka tuonyeshe the economy how is being affected na haya mafuta na kwa nini you have to be prepared kuona vitu vinaendelea panda na kushuka. Kama umetupenda hii video, tafadhali tuwekee like and comment. Sisi ni Think Big Media na tunasema kila siku Mungu aendelee wabariki.